Baby kama kidogo.
Nani wewe?
Nani huyu?
Kwani bro kunaendaje
Eh?
Wewe ni nani?
wewe?
Kwani ni nani?
Nani huyu?
Eh?
We, Aji.
Mi simjui mimi. Ah, mi sikujui.
Unijui babe?
Ah, sikujui.
Eh?
Wewe ni nani?
Uliniona wapi?
Tulie, wewe ni nani?
Mi sikujui.
We, unataka kujua mimi ni nani?
Haya.
Eh, kuna mgeni.
Kuna mgeni?
Baba Deno,
Yes.
huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki.
We,
Nimekuja kukulaki.
Ni nani huyu?
Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Eh, unatupa maua kwa nini bro?
Endeni huko nini?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani? Huyu ni nani?
Ilikuwaje na imefika aje hapo?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Kwani uko na bibi na hukuniambia?
Ngoja, ngoja, ngoja baby, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Hadi ako na mtoto.
Nani?
Kwani uko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Ati wake.
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani?
Ah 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 ah.
Wewe ni nani?
Ah, achana na yeye.
Wewe ni nani?
Bro bro bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Bro.
Ah ah, usivurugane, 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 usivuruge, usivuruge.
Na unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani?
So nimejaribu kuwakalisha nimejaribu, umefanya vizuri sana kukuja Kimani, umemuita. Nikasema wacha tukae kando kidogo kwa sababu Mama Deno akiwa hapa naona pia mnavurugana sana na mzee pia ni kama hataki mambo ya huyo kijana kabisa, naona anamvuruga hapa na pale. So nimeafadhalisha mkae hivi at least muweze kunielezea na wenye wanatutazama maybe kama kuna kitu yenye inaendelea kwa sababu mambo ni mingi.
Ya, kweli venye umesema mambo ni mingi na hata mi sikuwa natarajia inaweza fika hapo juu.
Isikuwe ni mambo ya huyo mama mwingine umeniita hapa, huyo bibi yako.
Okay. Ya, juu sasa ime happen na ime happen ukiona we na macho yako. Sasa ni lazima tuwazie mwanzo ndio nikuelezee we ukue satisfied. Ndio sasa
Utanielezea aje na hata hukuniambia kama umeoa na bibi ako na hadi watoto watatu. Tunaanza wapi sasa?
hapa hapa tu ndio tutaanza. Ndio nijue hata kama we unanipenda juu sawa, sikukuambia kitambo nilikuwa na familia juu tulikuwa tumeseparate na hiyo familia.
Kwani mlijuana na Baba Deno for how long?
Unaona?
Nimejuana na yeye for one year now. Eh.
Hujaijua kama kuna watoto?
Mi sijai njua hata hajai niambia ako na bibi.
Ulikuwa unaongea na huyu?
Eh, lakini aliniambia huyu ni best friend yake. So nimemuona mara mingi kwa kamera hivi.
Ulimwambia ni sister yake? Ulimwambia ni rafiki yako?
Ah, labda fenye nilicontroduce kwa huyu ndiye niliambia huyu ndiye niliambia huyu ni rafiki yako, ni best yangu, ni best friend yangu. Sijui kama unanielewa. Fenye nilikuelezea hivi, huyu ni sister yangu. Naye huyu nikakwambia, huyu naye nikamwambia wewe ni best friend yangu. Juu kutoka mahali tulikuwa tunafanya job kutoka kitambo, tukiongea na simu si huyu alikuwa, tukiongea na video call si huyu alikuwa anaona.
Eh, nilimuona nikakuuliza.
Kwani wewe unasikia conversation yenye walikuwa wanaongelea?
Mi nilikuwa nasikia tu mambo na mjengo, sasa sikujua kunaenda aje. Juu nilimuulizia akanificha hakuniambia.
Wewe ulikuwa unajua ana exist?
Ah, nilikuwa najua ako na nini na rafiki wanafanyanga kazi na yeye.
Rafiki alikuwa anakaa kwa nyumba akikuvideo call unamuona rafiki usiku ama huko una
Ah, kuna mahali yenye tulikuwa tulipiga video call usiku na yeye, ilikuwa mambo ya mchana, tukiwa kazini.
Oh. Uh-huh.
Ya. Labda tuseme labda ona.
Lakini si kitu normal mtu kukuintroduce rafiki kwa familia.
Labda tuseme yeye alikuwa anasema ni usiku juu sasa unajua time ya huku na huko. Sasa huko kukiwa usiku, huku ni mchana. Unaona, una get kitu kama hiyo.
Oh. So ulikuwa unajua tu kama rafiki.
Eh, nilikuwa namjua kama rafiki yake.
Ulikuwa unajua kama kuna kitu.
Sikuwa najua kama kuna kitu.
Hiyo siku yenye alikuwa anakuja alikuwa anakuja na rafiki yake.
Hakuniambia. Hata mimi nilistuka vyenye niliwaona na yeye. Nikajua kumbe kulikuwa na kitu.
Na venye ulienda ukamsalimia, mimi niliona mnajuana vizuri kwa undani.
Tulikuwa tunajuana kumuona kwa picha. Lakini alafu alikuwa ameni introduce kwake ni rafiki yake. Ndio mimi nilimsalimia nikamhug nikijua ni rafiki yake.
So venye ulimuona ulikuwa unamtambua, lakini hukuwa unajua kama ndio bibi yake.
Sikuwa najua kama ndio bibi yake.
Time yenye ulianza kudate hukuambia sister yako napata mtu mwingine?
Ah, sikumwambia juu sasa mwanzo nilikwambia mwanaume afichuangi siri zake zote. Unaona? Juu hata Venye tulikuja na nikaambia huyu sister yangu tunakuja. Na nikamwambia labda tunakuja.
Niambia mnakuja huku mnakuja na nani?
Ya, sikumwambia tunakuja na nani. Naelewa. Sasa hata yeye alikuja, wakati alikuja sasa huyu mama ndiye alikuja, ule mama Deno. Sasa huyo ndiye alikuja kuanza kuleta fitina mingi, huyu ni nani sijui nini, miaka yote, kumbe ndio maana unichukuliangi simu sijui nini.
Wacha kumuita huyu mama, si ni bibi yako?
Eh? Eh?
Sema huyu bibi yangu.
Ah, alikuwa bibi yangu.
Ni bibi yako.
Unaona? Alikuwa bibi yangu. Unanielewa? Babe. Unanielewa? Ndio sasa nimesema niite huyu mzee, ndio sasa tujue hii maneno venye itaenda. Ndio sasa
So sasa hivi wewe venye mlitoka kwa hiyo nyumba mkaenda mkafukuza Mama Deno, wewe ulienda kwa hiyo nyumba hukuona, unaona ni vizuri kufukuza bibi mwingine mkae hapo na mzee wako?
Eh, najua amefukuzwa lakini ni vizuri pia juu hiyo nyumba ni yangu. Ni mimi nimejengewa. Alisema ni yangu amenijengea.
Za Mama Deno kwa nyumba yenye wamejenga na Kimani, na wewe ukakubali kuingia kwa nyumba kama hiyo.
Juu pia mimi saa hii ndio mimi ndio bibi. So tulimfukuza ndio tuweze kukaa hapo na bwanangu.
Kwa nini mfukuza kwa nyumba yake na mlikuwa na nyumba yenu mmetoka USA mko na pesa, si mngefurnish tu hiyo nyumba tena? Kwani kufurnish hiyo nyumba ingekuwa pesa ngapi?
ona Hussein.
Ndio uende ufukuze mama kwa nyumba yenye mmekuwa hapo iko na memories zote upeleke huyu pale.
Yeye ndiye alileta kichwa. Mimi sikumfukuza. Yeye ndiye alileta kichwa akasema hata huku hatakaa. Nimeleta mwanamke mrembo, yeye sasa amechapa. Yeye maneno yenye yeye aliniambia. Mimi nimeona yeye amechapa, hata yeye hatakaa huko. Akasema hata yeye anataka kwenda kukaa wapi? Ile nyumba nyingine yenye nilikuwa nimejenga. Mimi sikumfukuza, yeye mwenyewe ndiye alijitoa.
Ukaamua muende huko na huyu.
Mimi huyu siwezi mpeleka huko. Juu mimi huyo sikumfukuza, alikuwa bibi yangu na tumezaa naye watoto. Kwa hivyo bado ako na damu yangu. Yeye ndiye alijitoa. Unaona? Yeye ndiye alijitoa. Na hiyo nyumba ndio tulianza na yeye. Mimi siwezi nikamfukuza, akae tu huko kama anataka kukaa. Na wale watoto
Na nyinyi mmetoka wapi ndo mkakuja? Si Mama Deno ameniambia ni hiyo nyumba ndo mnakaa saa hii. Though mimi sijui kama mmeenda huko.
atajua aje ndio nyumba yenye tunakaa na hayuko? Atajuaje?
Yeye alitoka.
Yeye alitoka. Ndio maana nakwambia huyu mama ako na mambo mingi.
Nyinyi mko kwa hiyo nyumba saa hii ama wewe ni nyumba gani mmetoka huko saa hii?
Eh, tuko kwa hiyo nyumba. Juu hakuna mahali pengine tungeenda kulala. Eh.
Mbona mnaongea vitu different?
Unajua unasema nyumba gani? Hiyo sio nyumba yenye mama Deno alikuwa. Hiyo ni nyumba ingine nimepewa na jirani. Kabla nijipange nijue what next. Kwa mama Deno ni ile nyumba ingine ya huko chini. Unaona?
So sio hiyo nyumba unasema hivyo.
Nyumba yenye tunakaa na huyu bebu wangu saa hii. Hiyo si yenye tulikuwa tunakaa na mama Deno. Hiyo ni.
Wewe unajua wanakaa kwa nyumba gani saa hii?
Ah, hajaniambia saa hii, sijajua wanakaa wapi.
Lakini unajua Mama Deno ametoka kwake.
E, nimesikia ametoka kwake.
Unajua kwa wapi saa hii?
Sijui penye yako.
Unajua Mama Deno aliniambia alijaribu ku reach out ukampeleka hivi hivi.
Ah, sasa mimi singeshughulika na yeye sababu kama hasikizani na bwana yake na hawaongeangi na yeye, mimi nitaingilia wapi huko?
Ungemhost juu ni rafiki yako.
Hapana. Ni mhost tukosane na bwana brother yangu. Siwezi mhost. Wacha ashughulike, ako na marafiki wengine.
Alisema sio lazima aitanishwe na familia yetu. Alisema sio lazima aitanishwe na familia yetu. Hivyo mwenyewe ndiye alisema akitoka ile nyumba ya huko chini. Akasema sio lazima aitanishwe na nyumba yetu.
Umechukulia aje hii maneno ukisikia mzee wako ako na familia nyingine?
Mi pia imeniudhi juu sasa sikujua kama naweza kuja nipatanishwe na mwanamke mwingine juu hiyo tena imekuwa vita. Sasa unjui hadi unaanza wapi, unajua wewe ndo main wife, unapata kuna mwingine tena ako na watoto. So imekuwa ngumu kwangu, lakini mi nilikuwa nampenda sana. So sioni vile nitamuacha, si rahisi.
Na babe, ulikuwa unanipenda ama bado unanipenda?
Nakupenda pia. Saa hii bado nakupenda.
Hata after hiyo vitu yote imehappen, umepata kuna mtoto mwingine mwenye pia ako na issue, mzee anamkataa live on camera. Hiyo mambo unaona inakuweka sawa tu.
Iko tu sawa. Juu sasa sijui kama huyo mtoto pia ni wake, juu venye alikuja mi yangu niambia kama ako na bibi alimwacha na mimba eti ashajifungua. So sijui kama ni wake ama wanamwekelea.
Singe sita nikimwambia juu nilikuambia kutoka wakati nilikuwa huko majuu. Wife ndiye aliniambia ako na ball. Sasa nikajaribu kufanya hiyo hesabu, nikaona hii sitaki kujipea stress na si yuko karibu. Nikamwambia wacha kwanza nikirudi Hii maneno.
Lakini ndio kuja umkatae saa hii. Unajua kijana amekuwa kuwa mkubwa, si mtoto mdogo mwenye utasema ni kitu ya saa hii, ni kitu ime happen so many years back.
Ya, sijakataa na sijamkataa kwa saa hii. Saa hii huyu mwanamke anaona nimekuja na nimekuja na mali. Sasa ndio maana anaanza kuleta mambo zake zake. Watoto wenye nakwambia kama ako na uhakika huyu saipatana wao hata siku moja. Hizo siku zote zenye tumezunguka na
Sijawaona bado, lakini sasa ni watu wakubwa. Unajua watu wakubwa huwezi enda kutoa mtu kwa familia yake kwa job yake umwambie.
ya.
Pia yeye anaona hiyo ni mambo ya wazazi ya watasolve tu.
Sijakataa.
Sababu kuna laana hapo.
Kuna laana but sijakataa. Hata kama ni wewe Hussein, siko na mama na baba. Kama ni mambo inaenda venye inastahili, huwezi decide na mzazi wako.
Basi unajua siwezi kuja kwa hiyo madrama. Unajua pia kitu iko live, maybe wako na privacy yao pia, hawezi taka kujianika tu online. Mtu aone ati wazazi wangu ndio hao wanavurugana huko. Mtu lazima a stay back kidogo, aone kama mambo itaisha.
Sasa ona, ya sijakataa but
Wanajua hii mambo iko kwa mtandao sasa hivi.
iko kwa mtandao. Hata kuna
Wanajua. Wewe unaongea na watu wengine apart from wewe mwenye umesema si wako.
kutoka nikuje tumeongea na wao but sijajua kama wamefikiwa na hiyo ujumbe.
Umewameet.
Nimewameet,
Umewaintroduce mama yao mwingine.
hatujapata nafasi. Ya, walisikia, sijui kama wanajua but walisikia.
Wanajua kuna mama yao mwingine.
Juu si mama yao ni lazima aliwaambia.
Na hawajakwambia anything about it. Kwa sababu
Hatujakaa chini juu sasa unajua sasa hii maneno imekuja haraka haraka. Juu sasa tunataka nione vile tutakaa chini ni waelezee. Juu sasa niko na si eti nakataa mama yao.
Waelezee umewaletea mama mwingine unakataa mama yao.
Mama yao ndiye alijitoa kwangu. Na ndio maana nakuambia mpaka ile nyumba yenye nilijenga yenye ulienda huko tukapata imetolewa kila kitu. Si nilikwambia watoto walikuwa huko na tukaongea na simu ya sister yangu. Kweli naweza kuwa nawachukia na niwatoe mahali walikuwa naishi beleni niwalete kwa nyumba mpya kama nawachukia.
Hii mambo ya hii nyumba mpya. Mama Deno anasema hajui kama watoto wanajua hiyo nyumba hata kama ina exist. Hiyo video yenye walikuwa na make ukiwa na au mavijana hapo. Walikuwa wanaishi hapo ama walikuja kutembea hapo kwa hiyo nyumba? Uliambia mzee aje hiyo time?
Walikuwa watoto wake walikuwa wanakaa hapo. Sasa na shida Mama Deno anasema hajui aje.
Hao vijana walikuwa wanakaa hapo aje na walikuwa na familia yao?
Nani wewe?
Vijana walikuwa wanakaa aje hapo? Walikuwa na familia yao.
Unajua si mabona, unajua nyumba ikiwa yenu unaweza kuja uspend a days. Unaona, uspend a days, alafu sasa uende shughuli za juu unajua hiyo boma ni yetu.
Ni ya baba yake.
Unaona? Si eti kusema walikuwa wanaishi huko eti walikuwa wanakaa huko na familia zao. Hapana, ni watu wameoa. Unaona, ni jamaa ni wanaume wenye wameoa. Naona sasa hawawezi kuja wakae kwa boma ya baba yao na wako na
Wako na manyumba zao.
zao. Sasa walikuwa wanakuja wanaishi wana spend a day, a time huko. Alafu sasa wanafanya nini?
Hiyo time wewe hukuwa hii nataka kujua kama bibi yako anajua hii mambo yote yenye inaendelea hapo. Kwa muuliza hata time ana video call, Mama Deno ako wapi? Hata kama mko mnaongea naye.
Unaona? Hussein, kuambia kitu moja. Nimekuambia hii issue haija.
Hiyo nyumba uko sure uliona ikiwa furnished? Hiyo video yenye uli video call ilikuwa na vitu ama ni AI?
Ya, ilikuwa na vitu. Ilikuwa na vitu. Ilikuwa na vitu.
Na nani sister ya Kimani, hiyo nyumba hii, tuambie tu vizuri. Hizo vitu zilikuwa hapo ndani zilienda wapi? Juu mimi najua wewe unajua hizi vitu.
Hiyo nyumba ilikuwa na kila kitu. Wakati nilionyesha watoto wake wa brother yangu hiyo nyumba, sijui kama waliambia mama yao wakakuja wakatoa vitu. Mi sijui, lakini nyumba ilikuwa imejaa, ilikuwa na kila kitu.
Na
Mimi tulipata tu ma TV peke yake, TV mbili na makate.
nikuulize sis. Kutoka wakati wenye tulikuwa naongea na hao watoto wakiwa kwa hiyo nyumba. Si ilikuwa kama wiki 2 ama 3. Kutoka hizo siku usaipitia kwa hiyo boma uone venye iko.
Hiyo masiku walikuwa hata wakati walitoka sikurudi tena huko. Sijarudi hapo tena. Lakini wakiingia hapo kila kitu ilikuwa ndani. Si nilikupiga picha nikakuonyesha nini?
Ya.
Picha ama video, unajua kuna ile video.
Video.
Kuna video na picha. Kila
Nilimvideo call.
Vitu zikiwa ndani ya hiyo nyumba.
picha na video, vitu sikuwa ndani ya hiyo nyumba.
We, so unataka kusema ni hao mavijana pengine walitoa vitu na Mama Deno.
Mavijana labda sijui ama walihusisha mama yao, lakini nyumba ilikuwa imejaa. Juu walikuwa wanakuja wanakaa huko.
Na title deed iko kwa majina ya nani sasa?
Jina na document alinipigia simu, alipiga picha na nikaona siko kwa majina zangu.
Ndio kwa majina yako yote, nyumba nini?
Za ya nyumba nini zote.
Kuna investment ingine mmefanya apart from that since Mama Deno yuko hapa? Unaweza kuniambia mimi. Kuna investment ingine mmefanya?
Ya.
Ziko?
Iko.
Oh. Nani alikuwa anafanya bado huyu?
Lakini yeye hata hajui. Ah, hiyo ni brother yangu alikuwa anafanya.
Oh. Brother yako alikuwa anafanya.
Ya.
Ni investment gani ingine hiyo?
Na sasa hiyo ni nyumba tu. Juu sasa wakati tulianza kudate na huyu niko na project ingine yenye nilikuwa nakuuliza. Nini tena babe?
Ai rada.
Babe tena.
Ani akina nani hawa?
Babe tena.
Ulikam lini?
Wewe.
Wewe ni nani kwanza?
Wewe, babe, ni nani huyu?
Ah, huyu ni nani huyu?
Eh? Ni nani huyu eh?
Ni nani huyu baby kama kidogo? Huyu nani huyu?
Kwani bro kunaendaje
Eh?
Wewe ni nani?
wewe?
Kwani ni nani?
Nani huyu?
Eh?
We, Aji.
Mimi simjui mimi. Ah, mimi simjui.
Unijui babe?
Ah, sikujui.
Wewe ni nani?
Uliniona wapi?
Tulie, wewe ni nani?
Mimi sikujui.
We, unataka kujua mimi ni nani?
Ah, tulie, huyu ni nani huyu?
Ah ah.
Ngoja, ngoja.
Ah,
Ah, msianze kuvurugana,
Tulia, wewe ni nani huyu?
Ngoja, ngoja.
ah, simjui mimi,
msianze kuvurugana.
Eh?
simjui.
Na kuna mshiko mtetea?
Ngoja, ngoja.
Msianze kuvurugana.
Eh?
Simjui.
Ni nini wewe?
Ah ah.